Na mtazamaji, mataifa mengi duniani yanashiriki maandamano kulalamikia masuala tofauti tofauti na kuweka serikali zao kwenye mizani mwaka huu wa 2023. Kufikia leo Machi 31, maandamano ya raia na viongozi wa upinzani dhidi ya serikali yamekuwa yakishuhudiwa na kuongezeka kila uchao. Katika bara la Afrika, maandamano yameshuhudiwa Kenya, Nigeria, Afrika ya Kusini na Tunisia, huku mengine yakishuhudiwa bara za Ulaya na Marekani ikiwemo Ujerumani, Ufaransa, Israeli, Peru na Georgia miongoni mwa mataifa mengine. Vurugu na wizi zikishuhudiwa katika baadhi ya maandamano hayo na ukabilianaji mkali baina ya polisi na waandamanaji. Naam, basi mpenzi mtazamaji, hebu tupate kutambua ni kwa nini maandamano hayo yanaendelea nchini Kenya tangu Machi 20. Upinzani nchini Kenya ukiongozwa na mwanasiasa mkongwe Raila Odinga umekuwa ukishiriki maandamano kulalamikia masuala mbalimbali yakiwemo gharama ya juu ya maisha ambayo imesababisha mfumuko mkubwa wa bei mwezi Februari kutoka asilimia 9.0 Januari mpaka asilimia 9.2 mwezi wa Februari, uwazi wa uchaguzi mkuu, uhuru wa idara ya mahakama na mageuzi mengine. Maandamano haya kufikia sasa, mpenzi mtazamaji, yamesababisha vifo, majeraha na uharibifu mkubwa wa mali. Nchini Nigeria, umati wa watu umeendelea kuandamana kufuatia uchaguzi mkuu uliofanyika nchini humo wa kumchagua rais, kupinga mapendekezo ya kuwepo kwa serikali ya mpito, kesi kupinga kuchaguliwa kwa Bola Tinubu kama rais ikiendelea mahakamani. Waandamanaji pia wanalalamikia ukosefu wa pesa za naira na uhaba wa mafuta. Nchini Afrika ya Kusini kama vile Kenya tu, maandamano yalianza Machi 20 yakiongozwa na kinara wa upinzani Julius Malema ambaye anapinga uongozi wa Rais Cyril Ramaphosa. Wanamtaka kujiuzulu kwa madai ya ulaji rushwa na ukosefu wa ajira. Katika taifa la Tunisia, maelfu ya watu walishiriki maandamano yaliyoongozwa na chama cha wafanyakazi UGTT mnamo Machi 20 kupinga utawala wa Rais Kais Saied anayeshutumiwa kwa uongozi wa kiimla baada ya rais huyo kuvunja bunge na kuzua hasira miongoni mwa rais mwaka jana, miongoni mwa raia mwaka jana na kukamatwa kwa viongozi wa upinzani.
We are here to demand the end of load shedding, to demand Ramaphosa to step down, and if he doesn't want to step down, we will force him to step down.
And we have the right to protest under the Constitution. It doesn't stop us from going to court, the fact that we are protesting.
The APC decided to select who they wanted. That was not an election. That is why we're here today.